Sasa mtu anakununulia hii kitu na hakuna soda.
Ah, nyazu nyazu. Nyazu nyazu. Nakula bajia. Eh?
Ah, wewe unatuma nani anilete bajia na hakuna soda?
Ah, nilipiga order, ni delivery. Huyo mtu wa pikipiki Ah, ulikuwa unataka soda.
Si ndio nakuuliza ana deliver.
Mimi vile jana ulisema soda sasa hutaki vitu za baridi.
Eh,
Mimi nikadhani hutaki soda.
unaleta soda warm.
Leo nilifiki kufikiria kwa kibarua. Karibu hata mawe nigonge mguu. Yana tu bibi yangu amenionyesha alafu nikapigiwa story ingine, nilipita kwa chemist ingine.
Mm.
Ile hospitali iko hapo kwa site yetu. Kumbe mimi sijuang.
Eh, ule ya Masai.
Hey.
Ule manyama ya Masai nilisikia ni quack.
Ah, wachana hii ya Masai, hii ingine hapa nina huyo msichana anaitwa Lilian. Hii hospitali hii
Oh. Lilia naye alisoma UoN. Ule ni mwerevu.
University amesema medicine.
Medicine eh.
Medicine.
Lakini ya Masai nilisikia ni quack.
Oh. Ah, ile ya Masai wacha.
Hata watamfungia, hata hana license.
Ile si ni dawa za kienyeji. Ana license, ana license. Sasa wakanjo, akiona kanjo anafunga.
Yeah.
Akiona kanjo anafunga kabisa.
Sijua hana license.
Sasa nimepiga story hapo, unajua bibi yangu sasa ni mjamzito, nikamuelezea.
Na Lilian. Lilian naye ni rafiki yangu.
Lilian huyo. Ndiye ananiambia vitu sijui.
Hajakupea dawa zenye na mezanga.
Wacha story sasa, kitu amenifurahisha. Mimi unajua vile nilikuwa najua.
Mm.
Hati sasa bibi yako akizeka mimba.
Mm.
Sasa hakuna mambo na organize. Kumbe saa hii ndio sasa nafaa kupewa organization.
Mm.
Ameniandikia kama dawa.
Oh.
Asubuhi saa 6 jioni ndio mtoto akuwe strong.
Oh.
Ndiye akanipatia dawa ingine hapo ya energy, nikasema ah, kumbe sijajua.
Lilian amekuambia.
Bibi yako akiwa mjamzito miezi za mbele lazima mfanye mapenzi.
Mm.
Una subscribe kama kumeza dawa ya malaria asubuhi saa 7 jioni.
Hapo basi Lilian ni kwa.
Kumbe tumekuwa tukitesa mtoto bure na
Kumbe Lilian pia kumbe ni kwa.
kwa kaje.
Ajui.
Hata hiyo kitu nimesikia watu wakipiga story kwa site.
Mm. Lilian, mimi nilikuwa nadhani amesoma.
Hata yule lo mwenye nani, hata Mwangi mwenye bibi yake ako na mimba. Kumbe hivyo ndio inafaa.
Mm.
Juu unaweza pata unapatia mtoto maso.
Huwezi fanya hivyo.
Huwezi fanya aje.
Masol gani? Si mtoto anajitengeneza huko.
Mimi unajua mimi mtoto yangu sitaki mtoto akuje bila masola akiuko strong. Sasa hii ndio tunafaa tufanye tu organize.
Hawezi kuja bila.
Sasa hii ndio tunafaa kuorganize asubuhi saa 7 na jioni. Hata nilikuwa nafaa nipewe ruhusa sasa ndio ya nini.
Hatuwezi organize hivyo, Bodwa.
Mjamzito ndio anafaa kuorganize kabisa, kwani wewe ulisoma wapi na nakwambia?
Sasa wenda wazimu wenye wanapatanga mimba kando ya barabara, nani anawaorganizia? Wanatengeneza masol.
Hapa kuna mwenda wazimu, hapa ni bibi yangu ndio nimemuoa. Kwani nilikununulia chips ya nini ama uweze tumia hata akili?
Chips ulinunua ya nini?
Kama unataka kufanya mapenzi mpaka miezi 6 yote, 9 yote. Kwani mapenzi unafanya na nani?
Sijisikii na hizo.
Ujisikie aje na ni mtoto yangu ndio nazitrongisa? The big question tonight ni daktari akiniambia enda sasa ufanye mapenzi.
Mtoto ni strong, hata ana cake kweli kweli.
Hakuna mambo na strong, mtoto lazima asikie baba yake.
Yarasemi. Ana cake ku cake. Ni strong healthy.
We kila kitu unataka kupinga, sijui hata mimi sasa tutaishi aje Lencer.
Dawa nilisha meza ya kutengeneza masol Bodwa.
Hakuna dawa ya bwana yako bado.
Hakuna dawa ya bwanangu.
Sasa kuna dawa ya bwana yako aje Lencer? Kwani mimi nitaishi aje miezi 9?
Yawa, nyathiwa.
Miezi 9 yote. Miezi 9 yote Lencer. Siwache mtoto avile baba yake.
Na si pia mimi nangoja hiyo mwezi 9, kwani wewe ndio unangoja peke yako?
Mimi ni mwanaume, si organize tu ya nini ya siku mtoto kuwa strong.
Mbekna.
Unajua kuna vitu zingine kama masikio zinaweza toka kama sio yangu. Ndio maana nataka kujaza.
Haiwezi toka.
Si wacha nijaze jaze masikio ikuwe yangu original.
Haiwezi toka. Mtoto ako strong ana cake kweli.
Lencer zizo nini?
Nyamnyewa si jiski na hizo vitu zako za Lilian. Enda Lilian akuwe peke.
Sasa si organize.
Akupe.
Unajua mapenzi ni tamu tu kama mtu haja nini, lakini ukipata mtoto ni bibi akipata mimba lazima sasa nini? Mara hiyo hiyo. Mpaka yuko siku ya mwezi ya mwisho.
Sio lazima. Sio lazima.
Sasa unajua vile nimekawia mapenzi.
Umekawia mapenzi na hata juzi ulitoka kwa Roda.
Roda mgani nilikuwa natoza nani?
Roda mwenye ulilala huko, si ulilala kwa Roda?
Unajua nimeomba ruhusa nitoke job mapema alafu unaanza kuleta story gani? See you do the do before the do does Lencer.
Enda wapi? Enda du na Lilian.
Si wewe ni bibi yangu ama siku hizi ni Lencer, si wewe ni bibi yangu.
Ah, si Lilian ndiye amekwambia.
Kwani hauna feeling siku hizi?
Sina.
Kwani mtoto utoa feeling?
Ni kama mtoto utoa.
Si ni wewe tu organize tu Lencer. Si tu organize before unini.
Yawa siwezi organize nyathiwa, sijisikii.
Sina appetite, sina eh.
Ujisikia aje na mimi ndio bwana yako? Kwani sua nitafanya mapenzi wapi? Hii ni nini sasa? Siku hizi hata sitaki hata kupiga kelele, wewe una nini? Si daktari ndiye ameniambia lazima. Hiyo ni kitu lazima. Ndio ukuwe strong hata ukienda Pumwani una deliver.
Hata mimi niliambiwa clinic venye nilienda si lazima.
Ni lazima sasa hii ndio unafaa kutaka.
Ndio maana walitupea dawa za pregnancy care unameza, sio lazima.
Unameza aje? Utasumbulika, utasumbulika.
Kwa nini? Nitasumbulika kwa nini?
Si wacha tu daktari alisema you make it easy. Si you make it easy. Lencer. Lencer, si you make it easy. Kama ile leo melody ya hii.
Na mbona hujaniletea soda?
Le soda nitanunua si tukimaliza ya kwanza.
Wacha kunigwaragwara.
Sasa Lencer unataka aje na nataka mjiko nini? Sasa nikienda huko nje nianze kukua na wanawake. Si unipatie kitu nataka na nirudi job na nimeomba ruhusa. Eh? Si daktari ndiye amesema. Si daktari ndiye amesema tufanye mapenzi.
Sasa unanipigia nduru juu ya daktari.
Mbona unakataa kama wewe sio uri?
Saa hii mchana na hii jua unataka.
Hiyo ndio kitu mnafanya hapa na kina mwanangu hapa.
Nafanya nini?
Una kazi sahihi nikisa kuja hapa kwa una vile. Mimi sipendi hiyo michezo yako.
Saa hii jua kali. Unataka nifanye nini na
Jua kali sasa kwani hakuna maji ya kukunywa?
hakuna.
Hakuna maji ya kukunywa. Na naenda kukuletea soda.
Ungeleta hiyo soda.
Yaani mtu anakaa miezi 9 yote bila mapenzi alafu ni wewe ni mwanamke.
Na pia mimi nimekaa mwezi 9.
Wewe ni mwanamke.
Sasa difference ni nini?
Haya, siku nitakataa ati masikio sio yangu. Sasa hii nataka kuweka masikio yangu original. Unakataa. Okay.
Sisi wote ni mwana. Mimi ni mwanamke, wewe ni
Sawa. Si umekataa ni organize. Sawa, acha niende nje. The field is open. The field is open. Mimi nimekuambia. Na usilalamike, usilalamike. Hata suruali yangu inaanguka.